Kwa sababu ya hali ambazo tunazipitia katika maisha, tunaona ya kwamba huenda hakuna kuendelea kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo tuliomkubali Mungu, wakati ambapo tuko katika mashaka, wakati ambapo tuko katika changamoto, tunafaa tukumbuke neno kutoka kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia imeweza kukuja na ni kwa ajili ya watu ambao wamemjua na wamemkubali Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia imeweza kuandikwa ndiposa ikaweze kunielekeza mimi na wewe ambao ni Wakristo, ambao wamemkubali Kristo, ya kwamba tutaishi katika maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapoangalia nchi yetu ya Kenya iko na sheria zake ambazo zinaikavani. Vile vile katika Ukristo, Biblia ndio inatuelekeza katika maisha ya Ukristo. Kwa hivyo wakati wowote ambao unasikia kwamba nafsini mwako kuna kitu kimekosekana, ama nafsini mwako kuna kitu kimeshuka, ama nafsini mwako kuna uwepo fulani umeshuka, unafaa kutafuta hii Biblia, kwa sababu hii Biblia ndio itakayokuambia vile utakavyofanya wakati ambapo mambo hayaendi sawa katika maisha yako. Fungua katika kitabu cha Habakuk. Habakuk mlango wa pili. Habakuk mlango wa pili. Tutasoma kuanzia mstari mdogo wa kwanza. Aliyepata katika Biblia ya Kiswahili, nataka msomaji mzuri. Sikiza kwa makini.
Nitasoma kwa uwezo.
Aha.
Habakuk mlango wa pili mstari wa kwanza.
Yes.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Mimi nitasimama katika zamu yangu. Aha.
Nitajiweka juu ya mnara.
Aha.
Nitaangalia ili nione atakaloniambia.
Nitajiweka juu ya mnara, nifanye nini?
Nitaangalia nione ili
Nitaangalia nione ili Atakaloniambia.
atakaloniambia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi nitajiweka kwenye mnara. Mimi na wewe siku ya leo tutajiweka kwenye mnara. Tutakuwa makini sana, tutaangalia na tutaenda kumuomba Mungu na tutamuuliza Mungu na tutangojea siku ya leo tuone ni lipi atakalolinena ama atakalolitenda kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo inaweza kuwa kuna watu wamenena maneno ya kukuangusha katika maisha. Kuna uwezekano kuwepo watu ambao wamenena maneno ya chuki katika maisha yako. Kuna uwezekano kuwepo na watu ambao wamenena maneno ya dharau katika maisha yako. Kuna uwezekano kuwepo watu ambao wamekudharau, wameona haufai. Kuna uwezekano kuwepo watu ambao wamenena laana katika maisha yako, na hiyo maneno ambayo wameyanena ikafanya nawe ukawa na wasiwasi, nitaenda wapi? Nitakwenda wapi? Nitafanya nini? Nitaishi namna gani? Huduma hii nitaifanya kwa njia gani? Lakini siku ya leo Bwana anasema ya kwamba nitasimama kwenye mnara. Kusimama, nia ya kusimama kwenye mnara ni kusikia tu ya kwamba Bwana atanena nini kwa ajili ya maisha yako. Nia yako ya kusimama siku ya leo ni kujua tu Bwana ananena nini kwa ajili ya baraka zako. Watu wengi huwa wanaanguka kwa sababu wanaangalia wanadamu wamenena nini katika maisha yao. Watu wengi wanaingiwa na hofu kwa sababu wanafuatilia wanadamu wamesema nini juu yao. Watu wengi huduma zao zinaanguka kwa sababu wanajaribu kusikiza fulani amesema nini kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo maandiko yanatuambia kwamba tusimame kwenye mnara. Na mnara siku ya leo, mnara asubuhi ya leo ni Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba nitasimama, mimi nitasimama kwenye mnara, nikaulize Mungu, je, wewe una mpango mwema ama laana ni sehemu ya maisha yangu? Nimuulize Mungu, je, haya maisha ninayopitia ni sehemu ya maisha yangu? Kunaweza kuwa Kuna maisha ambayo unapitia, lakini asubuhi ya leo unapomuuliza Bwana anabadilisha. Kunaweza kuwa kuna kilio ambacho umelia kwa muda mrefu, lakini asubuhi ya leo unapomuuliza Mungu, umwambie ya kwamba leo ninasimama kwenye mnara na Bwana ninakutazamia wewe, nataka tu nikaone lile utakalolitenda katika maisha yangu. Kuna uwezekano Bwana akaweza kubadilisha. Kuna uwezekano Bwana akaweza kuondoa kilio katika maisha yako. Kuna uwezekano Bwana akaweze kuponya maisha yako. Kuna uwezekano Bwana akaondoe laana katika maisha yako. Kuna magonjwa, kuna vitu zingine ambazo watu tumerithi kutoka katika maisha ama kutoka katika vizazi ambazo tumezaliwa. Lakini asubuhi ya leo tunaposimama kwenye mnara ambaye ni Yesu Kristo na tumwambie ya kwamba Bwana tunakutazamia, tuone tu lile ambalo utakalolitenda, Bwana anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kunaweza kuwa maisha yamekusumbua tangu mwaka huu uanze. Tazama tumefika mwezi wa mwisho wa mwaka huu. Kuna uwezekano kukue mambo yamekusumbua sana tangu ulipoanza mwaka. Na tazama umefika mwezi wa mwisho wa mwaka huu. Mambo hayajabadilika. Ulichokiomba Januari haujakiona. Ahadi uliyoweka na Mungu haujaiona. Maagano uliyoweka, maombi uliyofanya mwaka ukianza haujayaona. Kuna uwezekano mwezi wa mwisho huu Bwana akatende kwa ajili yako. Kuna uwezekano hii Disemba Mungu akanene kwa ajili ya nyumba yako. Kuna uwezekano hii Disemba Mungu akaweze kunena kwa ajili ya huduma wako. Bora tu mwambie Bwana ya kwamba nimesimama na nimekutazamia. Nataka tu Mungu nikalione lile utakalolitenda katika maisha yangu. Bora tu uweze tu kuinua moyo wako na umwambie Mungu, wewe ndiye ninakutazamia asubuhi ya leo, na ni kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya huduma wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya mjengo niliyouanza. Kila kitu ambacho unafaa kumjulisha Bwana, mjulishe siku ya leo na mwambie Bwana, nimesimama katika mnara na Mungu nataka, natazamia nilione lile utakalolitenda katika maisha yangu. Kwa sababu Bwana anatuambia kwamba ana mpango mwema na mawazo mazuri juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mambo mengine yanayokuja katika maisha yetu ni vitu tu ambazo zinajaribu kutupinga kufikia mpango wa Mungu. Kwa hivyo usiangalie maisha yamekusumbua kwa muda mrefu kiasi gani. Usiangalie kilio hiki umekipitia kwa muda kiasi gani. Usiangalie mateso haya umepitia kwa muda gani. Usiangalie watu hawa wamekupika vita kwa muda gani. Usiangalie kukataliwa huku kumekuandama kwa muda gani. Lakini mwambie tu Bwana kwamba siku ya leo ninasimama kwenye mnara. Bwana, ninakutazamia wewe. Nataka tu nikalione lile utakalolitenda katika maisha yangu. Na Bwana ni mwaminifu, anasikia na anatenda.
Na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Watu wengi ama Wakristo wengi wamekuwa watu wanaoenda mbele za Mungu kwa ajili ya lawama. Watu wengi tumekuwa watu tunaonyenyekea miguuni pa Mungu wakati ambapo tumepata lawama, wakati ambapo tunaswali, tunalia ndani yetu, tunajiuliza, ndipo tunaenda kuuliza Mungu, Mungu kwa nini hii na hii na hii? Watu wengi tumekuwa Wakristo ambao lazima tupate sababu ndiposa tukaweza kumwomba Mungu. Tumekuwa watu ambao lazima tusipopitia hali fulani hatuwezi kumtafuta Mungu. Tusipopitia hali fulani katika maisha hatuwezi kumtafuta Mungu. Kuna watu hizi aina mbili. Kuna mtu mmoja anapokuwa katika hali ya furaha hata hawezi kumtafuta Mungu, kwa sababu anamtafuta Mungu akampe furaha katika maisha yake. Kwa hivyo anapopata furaha anamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuingia katika nyumba ya Mungu akamuombe Mungu, Mungu akafungue kazi katika mikono yake. Utapata huyu mtu anapopata kazi hautamuona tena, atakuja wakati ambapo anatafuta. Na kuna mtu mwingine wakati ambapo hana, Wakati ambapo ako navyo ndipo atakuja katika kanisa, kwa sababu Mungu amemtuma kwa ajili ya hilo kanisa. Hata tu katika kanisa utapata kuna watu aina hizi mbili. Kuna mmoja anapokuwa na sadaka ataenda kanisa, ataogopa kukuja kwa sababu hana sadaka. Na kuna mwingine anapokuwa na hiyo ya kutoa hautamuona, atakuja aombe Mungu ampe hiyo pesa, na anapompea hautamuona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu wengi tumekuwa ni watu ambao tunaenda mbele za Mungu tukiwa na lawama ndani yetu, tukiwa na lawama katika mioyo yetu, tukiwa na lawama vinywani mwetu, tukiwa na maswali ambayo tunajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine lazima tu vita ziinuke kwake ndiposa akaweze kumtafuta Mungu. Kuna mtu mwingine utamuona tu wakati ambapo yuko mgonjwa, mtoto ni mgonjwa, ataingia katika nyumba ya Mungu akaombe, kwa sababu kuna kitu ambacho anakitafuta katika uwepo wa Mungu. Lakini anapopata kitu hicho hautamuona tena. Kwa hivyo maandiko yanatuambia asubuhi ya leo ya kwamba hatufai kuenda mbele za Mungu tukiwa tuna lawama vinywani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mambo mabaya ndio yanafanyika katika maisha yako, enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kwa sababu maandiko yanatuambia katika 1 Thessalonians 5 mlango mstari wa 20 hapo kuendelea, maandiko yanatuambia kwamba tuombe bila kukoma na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Si kwamba mazuri yanapokuja ndiposa unastahili kuomba. Si kwamba unapopatana na baraka ndiposa unafaa kuingia katika kanisa la Mungu. Si kwamba wakati ambapo umepatana na uponyaji ndipo unafaa kuenda uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tu hiyo wakati ambapo mambo yameharibika, maandiko yanatuambia kwamba tumshukuru Mungu kwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya mabaya ambayo yamekuja, Mungu ataandaa mazuri kwa ajili yako. Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya vita, usirudishe vita, mwambie Bwana vita ni zako. Mungu ataandaa amani kwa ajili ya moyo wako. Unapomwambia Bwana, kuna magonjwa haya ambayo nimeyapitia, kuna magonjwa haya ambayo wanangu wamepitia, lakini Bwana niko tu mbele zako, ninakushukuru na ninakuomba asubuhi ya leo ya kwamba niondolee kikombe hiki cha magonjwa. Na Bwana anaanza kuandaa tu uponyaji. Bwana anaanza tu kuandaa ushindi. Bwana anaanza kuandaa tu amani. Ikiwa umekosa amani katika maisha yako, unapoenda na mbele za Mungu na shukurani katika moyo wako, Bwana anakuandalia mambo mazuri kwa ajili yako. Unapoenenda mbele za Mungu, usiangalie hali ambayo uko ndani. Usiangalie maswali ambayo yako katika kichwa chako. Lakini enda mbele za Mungu, mwambie Mungu ya kwamba siku ya leo nitasimama, niko mbele zako. Nataka nilione lile ambalo utakalolitenda. Tunaposoma katika Luka Mtakatifu, maandiko yanatuambia kwamba wanafunzi wa Yesu walipopatana na Yesu akawaambia kwamba nataka tukaweze kuvuka ng'ambo ingine. Maandiko yanasema ya kwamba walipofika katikati ya bahari, Yesu aliingia katika usingizi. Na alipoingia katika usingizi, mfano mzuri maandiko yanatuambia kwamba wanafunzi waliweza kumwamsha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwamsha Yesu, aliwauliza swali moja ya kwamba je, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo na sisi kama Wakristo tunapohangaika kwa sababu ya mawimbi ambayo tunapatana nayo, je, imani yetu iko wapi? Maandiko inatuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanguka kihuduma kwa ajili ya changamoto, maandiko inakuuliza, je, imani yako iko wapi? Kwa nini tu usisimame umwambie Mungu, mimi niko hapa, nimepigwa vita sana, nimekataliwa, nimepitia hili na hili, lakini Mungu, siku ya leo niko uweponi mwako. Wewe ndiye mnara wangu na nitasimama katika mnara katika jina lako, nione lile utakalolitenda katika maisha yangu. Kwa sababu anatuambia kwamba vita ni vyake, na anatuambia tena ya kwamba fedha na dhahabu zote zinatoka kwake, na akatuambia kwamba tafuteni ufalme wangu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ambacho tunafaa kufanya kama Wakristo ni kutafuta uso wa Mungu. Unapotafuta uso wa Mungu, Mungu atakuonekania, na anapokuonekania atakuponya. Hakuna mtu yeyote katika maandiko aliyekutana na Mungu na akaenda bila kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu yeyote, hakuna mgonjwa yeyote aliyekutana na Yesu katika maandiko na akaenda bila kupona. Lakini kumbuka, Yesu alikuwa anawaambia kitu kimoja, ya kwamba na imani yako ifanye nini?
Ikuponye.
Imani yako ikuponye. Kwa hivyo unapoingia katika nyumba ya Mungu, imani yako iinue kwa Mungu. Usiinue imani yako kwa waombezi. Usiinue imani yako kwa waimbaji. Usiinue imani yako kwa mtumishi wa Mungu. Inua imani yako wapi? Kwa Mungu. Imani yako ndiyo itakayokuondolea mapito ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata uombewe kuanzia saa hii mpaka jioni, bila imani kwamba utapona, hauwezi ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Hata uombewe na kila mtu venye tuko hapa, kama hauna imani, vita hazitakuondokea kwa sababu hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoinua imani yako na umuulize Mungu na umuhusishe Mungu katika mambo yako, Mungu ni mwaminifu, anasikia na anajibu maombi.
Mstari wa pili.
Aha.
Bwana akanijibu akasema, iandike jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye jonzi
Aha. Aha. Iandike nini? Aha. Ukaifanye
iwe wazi sana katika vibao,
iwe wazi sana katika vibao. Kuna watu wengine hatuwezi tukapona kwa sababu tunaweka mambo yetu ya kuwe sirini. Hata hatuwezi tukaomba tunapoingia katika nyumba ya Mungu, kwa sababu unahofia ya kwamba unapoomba jirani yako atakusikiza na atajiuliza, kwani huyu naye pia kuko hivi? Bwana Yesu asifiwe. Watu tunaingia katika nyumba ya Mungu lakini tunaogopa, hatuwezi kuweka mambo yetu wazi. Tunafinyilia sauti zetu, hatuwezi kuomba mbele za Mungu. Mambo yenu yaandikwe kwenye vibao na yawekwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba unapoweka maneno yako wazi mbele za Mungu, unapomwambia Mungu ya kwamba nimesimama kwenye mnara huu, nataka nione lile utakalolitenda, Bwana atatenda, kwa sababu umeyaweka wazi. Huwezi kumwambia tu Mungu ya kwamba siku ya leo nataka nione lile utakalolitenda, na hujamwambia Mungu nataka kutendee nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umwambie Mungu haja ya moyo wako, ndiposa Mungu akaweze kukutendea.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Aha.
Mstari wa tatu.
Aha.
Maana jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Aha. Mm. Yeah. Mm. Aha.
Mstari wa 4.
Wanne.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Eh. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya. Kwa hivyo, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba mwenye haki ataishi kwa imani yake, kwa nini usiinue imani yako kwa Mungu asubuhi ya leo na Mungu akaweza kuponya? Bwana Yesu asifiwe. Maneno uliyo nayo, vita unazopigana, usipigane mwenyewe, mwachie Mungu akakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa unayoyapitia, hali unayopitia, si yako kujiuliza maswali. Wewe mwambie, mwachie Mungu akakutetee. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa neema na rehema zako. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa wema wako, maana Bwana umeturehemu, umetukumbuka Bwana. Kwa neno lako umetukumbuka Mfalme, ya kwamba Jehova tukasimame kwenye mnara ambao ni jina lako Bwana, tukaombe na utaenda kutenda kwa ajili yetu. Na si Bwana, siku ya leo tunaandamana na tunakubaliana na neno lako, na tunakiri ya kwamba katika ibada ya siku ya leo tutasimama katika mnara huu Bwana, tukaone lile utakalolitenda Jehova katika maisha yetu Mfalme, katika huduma wetu Bwana, katika ndoa zetu Rabi, katika kazi Zetu Bwana, tumesimama kwa mnara huu Bwana, tunakutazamia wewe Jehova, ukaanze kutekeleza miujiza katika maisha yetu, uponyaji katika maisha yetu, ukaturehemu asubuhi ya leo. Asante maana umeinuliwa, upewe sifa na uinuliwe Baba yetu. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo Bwana, jina lako likainuliwe, ukaachilie tu Roho Mtakatifu akatutembelea, akatuhudumie, akatuinue, akatuponye, akatuinua asubuhi ya leo. Asante maana umetukuka, jina lako limeinuliwa Bwana, na jina lako limetukuka Jehova. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Asante Yesu.